Sasa mtoto anaendeleaje kukosaje haya maswali na anajua faida na hasara? Ukiweka hasi na chanya hapa tunazungumzia faida na hasara, ambapo tunazungumzia kwamba hasi ni hasara au wakati mwingine deni. Mfano, umeenda kukopa kitu labda umekopa 500. Ile 500 lazima uonyeshe hivi kwamba hapa ni hii inaitwa deni, nadaiwa 500 hasi. Ndio maana hata timu inapokuwa inafungwa magoli, yale magoli inapokuwa inafunga, ikifungwa, mfano ikafungwa magoli matatu kwenye msimamo jamani wa ligi tunaandikaga hasi tatu, hasi tatu, kwa maana kwamba hiyo timu inadaiwa magoli matatu iliyofungwa, inapaswa iyarudishe kwanza ndio ianze kupata magoli yake. Lazima ulipe kwanza deni ndio uanze kuweka faida. Kwa tunapozungumzia hasi ni hasara au deni, lakini kwenye chanya manake ni faida. Faida manake ni kitu uko nacho. Mfano umepata maembe sita au umepata vitu sita, manake lazima uweke faida chanya, kwa maana kwamba hivi ni faida. Hii dhana ndio ipeleke hapa, kitu ni chepesi mno. Twende pamoja. Naambiwa hivi, hasi sita toa mabano hasi 24. Ndio tunajua sita ni deni, toa hasi 24. Lakini hapa mzazi ka comment anasema, mwalimu, nimeelewa maswali ya hasi na chanya, lakini kinachonishinda ni haya yakiwa mawili. Maelekezo mepesi, ukikuta matendo yamefatana, tendo moja kati ya hayo mawili halina namba hizo, zidisha hayo matendo mawili upate tendo moja, yasikusumbue. Hasa kwa mfano kama hapa sita ni hasi, manake ni deni sita, lakini hapa hasi na hasi ziko kwenye 24, manake ni kwamba huyu yuko kwenye 24, huyu hana mwenzake. Yazidishe kwa pamoja upate tendo moja utakaolitumia kwenye kujibu swali. Kwa hasi mara hasi, tunapozidisha matendo ambayo yanafanana, jibu ni chanya, iwe hasi kwa hasi au chanya kwa chanya. Chanya 24. Kama hujui ni kwa nini, nilielekeza posti zilizopita, lakini kama pia hujui kwa zaidi na zaidi, ni follow hapo. Kisha ni follow, mimi nitakuletea sababu kipindi kinachofuata kwa nini hasi mara hasi ni chanya. Ukizidisha matendo ambayo yanafanana, jibu ni chanya. Kwa kutumia hasara na faida au hasi na kwa maana kwamba deni na faida, tujiulize, hasi si ni deni? Unadaiwa vitu sita, wala kalaka tujiulize, unadaiwa vitu sita, lakini chanya ni faida uko navyo. Wewe una vitu 24 au maembe tuchukulie unao 24, unadaiwa maembe sita. Ukilipa hao sita, si bado utabakiwa na mengine? Yale utakaobakiwa nayo lazima uyawekee chanya. Kwa maana yake kwenye maembe ulionayo 24, toa maembe sita ambayo unadaiwa, jibu itakalobaki itakuwa ni ngapi? Chanya, kwa sababu bado utabaki nayo mengi. Kwa maana yake hapa kama una maembe 24 ukatoa sita ukampa, maana yake ni sana kusema chukua faida yako, toa maembe sita unaodaiwa, ambayo utapata hapa ni nane moja 18 chanya, kwa maana kwamba hii bado ni faida uko nayo. Haya, twende kwenye haka swali sasa. Sasa hili swali halina tofauti mkubwa, utofauti ulioko ni kwenye haya mabano, kwa maana kwamba maliza jibu la kwenye mabano kwanza upate namba moja, kisha baada ya hapo ndo uje uanze kupambanisha na namba ya huku nje. Haya mabano yanamaanisha kwamba mpata jibu moja la kwenye mabano ndo uendelee na njia hii. Twende hasi tano jumlisha. Jamani, nimesema hasi ni nini? Deni. Chanya ni faida. Unadaiwa vitu vitatu ukakopa tena. Kumbuka hili ni deni bado. Unadaiwa vitu vitatu ukaona havitoshi, ukakopa vitu vinne. Deni limeongezeka, limepungua? Limeongezeka kuja kufika mpaka saba hivyo. Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba ulikuwa unadaiwa vitu vitatu ukakopa tena vitu vinne, manake lazima yule anayekudai atajumlisha madeni yote aweke pamoja, ajue anakudai ngapi. Kwa hiyo atakuwa anakudai saba, weka hasi kuonyesha anakudai. Baada ya hapo ndo rudi hapa, ama tendo si yanafuatana, zidisha kwa pamoja, itakuwa hasi tano chanya mara hasi. Nimesema yanayotofautiana iwe hasi kwa chanya au chanya kwa hasi, yakitofautiana jibu ni hasi ukiwa unazidisha. Baada ya hapo weka saba. Haya, hebu nipe jibu, jiulize sasa. Kwa dhana ya hasi chanya, hasi ni deni na chanya ni faida, unahisi jibu ni nini? Unadaiwa tano ukakopa tena, yaani wewe ulienda kukopa vitu vitano havikutosha kwenye matumizi yako, ukakopa tena vitu saba. Sikupi jibu, niwekee kwenye comment.